Halmashauri ya wilaya ya Muheza imezindua kampeni ya utoaji chanjo ya polio ambapo zoezi hilo limefanyika kitaifa kwa awamu ya tatu na litafanyika ndani ya siku 4. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa zoezi hilo, mwenyekiti wa kamati ya huduma za jamii ambaye pia ni diwani wa kata ya Genge, Mheshimiwa Moses Kisiki, amewataka wazazi kuhakikisha wanawapatia watoto chanjo hiyo ili kuimarisha kinga dhidi ya ugonjwa wa polio.
Kinga hii ina umuhimu mkubwa ukizingatia madhara ambayo yanatokana na ugonjwa. Kwa hiyo ni vema ndugu zangu wazazi, nikiwemo mimi, kuhakikisha kwamba tunachanja chanjo hii ya matone ya kukinga watoto wetu chini ya miaka 5 na ugonjwa wa polio. Madhara ni makubwa kama tulivyoambiwa, ni ulemavu na kupelekea kifo. Tunaona umuhimu wa chanjo hii ni muhimu sana, na zoezi hili sio la mara ya kwanza. Wataalamu wanasema hii ni mara ya tatu kwa Tanzania hii. Kwa hiyo wenzetu washachanja mikoa mingine na sisi hapa tumeshachanja mara moja, na hii ni mara ya tatu. Kwa hiyo niwaombe tujitokeze tuchanje. Na watu wengi wamekuwa na wanaogopa ogopa sana chanjo. Hapana. Chanjo hii watoto wetu wanachanja katika utaratibu wa kawaida, lakini wenzetu wataalamu wameona kwa hivyo ugonjwa unaponyemelea nyemelea, miili ya watoto wetu inatakiwa iongezwe hiyo kinga ili kuongezea mwili uwezo wa kupambana na huo ugonjwa wa polio. Kwa hiyo kwa kusema hayo nimewakumbusha, lakini ninawaomba sasa sisi wazazi tujitokeze kwa wingi, tuwatoe watoto wetu majumbani, tuwapeleke kwenye chanjo wakapate hayo matone. Niwaombe tujitokeze wote, wataalamu wa afya wamepanga na chanjo ipo ya kutosha. Niwahakikishie wote tutachanja.
Na kwa upande wake mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Muheza, Flora Kesi, amesema kuwa lengo la serikali ni kuwalinda watoto wote wasipate changamoto hiyo.
Leo tunazindua rasmi zoezi letu la chanjo ya polio ambayo inawakinga watoto wetu wasipate ugonjwa wa polio. Ni zoezi la kitaifa awamu ya tatu, na hii inatokana na maeneo jirani na nchi yetu kukumbwa na ugonjwa huu. Kwa hiyo lengo la serikali ni kuwalinda wananchi wote, kwa maana ya watoto wetu chini ya miaka 5 wasije wakapata changamoto hii. Kwa hiyo chanjo hii ya matone, kama mnakumbuka, mmewahi kuipata ile awamu ya pili mlipata na hii mnapata. Lengo ni kuweza kuimarisha ule uwezo wa mwili wa kupambana na magonjwa. Kwa hiyo tunaendelea kuongeza kinga ili watoto wetu waendelee kuwa salama.
Naye mratibu wa chanjo wilaya ya Muheza, Grace Mwaimu, ameeleza kutokana na swala la kuzingatia chanjo wameweza kuwakinga watoto na magonjwa yanayozuilika kwa chanjo.
Zindua siku ya kampeni ya chanjo ya polio ya matone kitaifa katika wilaya yetu ya Muheza. Hivyo basi sisi wananchi wa wilaya ya Muheza tunaungana na Watanzania wote katika kutekeleza uzinduzi huu wa chanjo ya polio ya matone kitaifa. Ndugu wananchi, swala la chanjo ni la muhimu sana, hasa kwa watoto walio chini ya miaka 5. Na kutokana na swala hili la kuzingatia chanjo, tumeweza kuwakinga watoto kuzuia magonjwa yanayozuilika kwa chanjo kama kifua kikuu, polio, kifaduro, pepopunda, dondakoo, surua na homa ya ini. Ni matarajio yangu kila mzazi atamleta mtoto wake kupata chanjo hii, yaani matone, ili kuzuia Magonjwa ya kupooza. Kauli mbiu ya uzinduzi wetu, kila tone ya chanjo ya polio itaiweka Tanzania salama dhidi ya ugonjwa wa polio.
Flora Maingu, Tanga Television.